Vile vile tuweze kwenda kitongoji kwa kitongoji kulingana na jiografia ya hapa kwetu Loiborsoit kwamba ni ngumu na wananchi wote sio rahisi kuweza kufika katika makao makuu kwenye kijiji ili kuweza kusikiliza na kujadili au kuyasemea kero zao. Tukasema ni vema tuende kitongoji kwa kitongoji. Lemooti kutoka hapa hadi ufike Loiborsoit, mahala ambako ofisi ya kijiji ilipo, ni kilomita 20 au zaidi kwa wengine ambao wako pembezoni. Kwa hiyo ni vigumu wakina mama, wakina baba kufika Loiborsoit kuyasikia na kuyasemea mahitaji yao. Tukasema ni vema tufike katika viwanja vyenu tuwaeleze nini tulichoweza kuitekeleza ndani ya dhamana tuliyopewa na Chama cha Mapinduzi. CCM hoye! Maendeleo hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tukasema ni vema tuambatane na viongozi waliotupa dhamana, kwa sababu kijiji chetu cha Loiborsoit ina matawi mawili, Loiborsoit na Nyorit, na ni vema kila bosi kwa upande wa chama aweze kusikia maendeleo ambayo mwenyekiti wa kijiji ameweza kuyafikishia wananchi katika maeneo husika na kuendeleza vile vile miradi zingine za maendeleo kwa ajili ya kuleta huduma nzuri sana kwenu ninyi wananchi. CCM tawi la Nyorit, katika kitongoji hiki tulipopewa mamlaka na dhamana na Chama cha Mapinduzi, tumekuta mahitaji mengi yanazohitajika. Shule ya hapa Nyorit, samahani, hapa Lemooti ilikuwa na upungufu wa madarasa. Ina upungufu wa madarasa takriban matatu. Tumekuta mengine, mjipongeze wananchi, mlijenga hadi level ya lenta. Lakini kupitia mfuko wa halmashauri tumeweza kuweka pia kidogo milioni 5. Lakini kwa baadaye tukapata wadau wa maendeleo waliokamilisha madarasa mawili na yote yamekamilika hapo hapo shuleni, na tukaweka madawati 20 kila darasa, kwa hiyo sawa sana na madawati 40 na imekamilika. Na sasa ndugu mwenyekiti, madarasa hayo yamekamilika. Vile vile tukaendelea kuomba fedha kupitia halmashauri kulingana bado mahitaji mengine yanahitajika katika kitongoji hiki ndani ya shule, bado kuna uhitaji wa madarasa na nyumba ya walimu. Tukajenga madarasa mawili na zikakamilika, na nyumba ya walimu, na zote zimekamilika, na wanafunzi wanasoma na walimu Lemooti. Hapa Lemooti kaona kwamba tunahitaji maji kwa sababu kuna shida ya maji zaidi hapa shuleni. Tukavuna maji, tukaweka matenki zenye takriban ya ujazo wa lita 60,000. Kwa hiyo watoto wakiwemo shuleni wanapata chakula, maji safi yanayovunwa katika madarasa. Lakini bado kliniki yenu ambayo ndio hii hapa, nadhani miaka mingi mkiwa wakina mama mkiwaleta watoto kupata chanjo, wakija kupata matibabu mbalimbali na wakina mama kujifungua, kulikuwepo na uhitaji wa friji wa kuhifadhi chanjo. Lakini katika zahanati yetu ilikuwa ina upungufu huo. Mlikuwa mnachukua chanjo katika zahanati ya Loiborsoit. Nadhani mlikuwa mnatumia pikipiki ya kijana au ndugu Anaitwa Lekepaha kuleta chanjo hapa kwenu muweze kupata chanjo kwa watoto. Lakini tukaleta friji inayotumia gesi na nyingine ya sola. Kwa hiyo imekamilika. Kazi kuchimba mtaro kwa ajili ya kuweza kulaza mabomba na kuweza kuwaleteeni ninyi maji safi na salama. Maendeleo hoye! Hayo yanatufanya sisi tuweze kuwatembeleeni ninyi wananchi kwa ajili ya kuwaleteni maendeleo ambayo inaweza kumsaidia mmoja mmoja na pia mradi ambayo inaweza ikaleta ujumla wa uhitaji wenu. Tulipopewa dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi, kijiji chetu cha Loiborsoit ilikuwa haina cheti ya kijiji, lakini tumepata ambayo inatatua mgogoro baina ya kijiji, hifadhi ya taifa, vijiji vya jirani. Kwa hiyo kwa sasa hakuna mgogoro wa aina yoyote. Tumesajiliwa na tukapata pia cheti yenye usajili ya vitongoji 9 zinazotengeneza kijiji chetu cha Loiborsoit. Kwa hiyo hakuna mgogoro. Maendeleo hoye! Tukasema hayo ni machache ambayo tumeelezea katika mkutano huu, lakini katika tawi hili la Nyorit tumeweza vile vile tukajenga na wadau pamoja na serikali na nguvu za wananchi shule ya awali yenye madarasa 3 na shule na nyumba ya walimu 2 in 1, na imekamilika nasa pale Lolosesia watoto wanasoma, pamoja na mradi mkubwa wa maji. Kwa hiyo huhitaji wa maendeleo kuhusu elimu, maji pale Lolosesia imekaa vizuri.
Lakini sisi kama wanakitongoji, hii hali haiwezekani tukakubali iende hivyo hata siku moja, hatutaweza. Ni lazima tuchukue hatua ya haraka ya makusudi. Ikitokea mtu akapata referral hapa, mgonjwa wa dharura, aidha akapata changamoto yoyote ya kiafya ambayo hapa labda kwa uwezo ya zahanati hii ikashindwa kumhudumia, au mama mjamzito, unategemea hii gari itatembea kwa spidi gani hapa? Hii yenyewe tuliyokuja naye tukirudi tu tunaweka garage. Sasa mimi niwaombe tu ndugu zangu, ni kweli serikali ina mpango wa kuja kuwatengenezea barabara, lakini hapana, hatutaweza kukubali kwenda na spidi hii. Ni lazima Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuanza maeneo mengine huko, ni lazima uanze maeneo yenye taasisi. Tuna shule hapa, mitihani itakuja hapa, kuna huduma mbalimbali za kijamii, social services ndio ziko hapa. Kwa hiyo ni vizuri mimi mniambie hapa hapa, mimi siondoki hapa. Uniambie ni lini unatengeneza hiyo barabara. Yaani jibu hapa hapa. Kweli kabisa mwenyekiti, hatuwezi kwenda hivyo. Jumatano. Kase uni au inaitwaje? Kase uni toningo? Kase uni. Mwenyekiti, ni lazima tuweke yani tuweke fine kali. Lazima tuweke fine na tukubaliane hapa hapa, isitokee mtu baadaye akalalamika. Kwa sababu maazimio ya pamoja ni lazima tukayatekeleze pamoja.
Mwenyekiti, kijoki iyie ashe naleng. Kajo nidolta yiok ajo kira kumok au kira kuti. Itu kikunye kitii enewueji. Ajo tenikitamayiana kira uni yiok nele nkulukuoni naetuo. Nikijo duo yiok kipuo ainining'u iyie mbarakinot inonok, nikiata ake siyiok enikiata le nkulukuoni. Amu iyiok intorrok tenikitii atua seroi nikisulu yiok iltung'anak lele nkulukuoni. Kiata nkera e chekechea kake metii enaidim ayeu enewueji. Mikiata ormalimui loonkera e shule. Mikiata sii enare taata nikinchorita kake ore nai enewueji enkare nemikiindim atasieki kiata nkulie kabilaitin kidol ajo ilepua enda are. Nikintoki ayieu entoki nabo naa ore ele baribara oimuta kuna kera e shule naaponu ena shule torrono naleng naa nkera ele nkulukuoni amu ninche ntorrok. Nemetii oltung'ani lemeyiolo ajo ore kuna kera natii enewueji enkati netaanikita shule. Ore kuna kera naapuku tele nkulukuoni Enkai nauta nkera ang'. Metaa tenikiyieu nai yiok orbaribara naa ekiyieu nai naa ilo baribara iteruni oimu kuna kera amu torrono ilo baribara naleng.
Lakini kero yangu yahusu yafuatayo: barabara ni changamoto sana Lemooti, na mmeona Mheshimiwa mtendaji, tumeongea, lakini tumejaribu kutengeneza miaka iliyopita na hata mwaka huu, lakini mvua ilipokuwa kubwa ikaharibu tena. Lakini tutajaribu tena kurudia kutengeneza wakati tunasubiri mje kututengenezea. Lakini ombi yetu ni kwamba hivi, muombe kwa halmashauri watutengenezee barabara ya kokoto, maana ndipo tutakapopumzika. Tusipotengenezewa barabara ya kokoto, Hatupumziki. Tumemaliza shoka hapa, panga tumemaliza, jembe tumemaliza, sururu tumemaliza. Na hata leo tu msipo tu tuletea bado tutaendelea kumaliza. Ya pili, maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mmojawapo wa kitongoji hiki, unajua ikifika mwezi wa 9 tunateseka sana, tunakuwa kama nyani kwenye hizi korongo, maana maji imeisha. Visima unaenda futi 10 ndani unakuta maji ya lita 20. Ng'ombe wanakufuata, watu wanakufuata. Tunaomba mtusikie. Mwenyekiti, tunakujua ukisema umesema. Kwa hiyo unapenda maendeleo sana.
Asante sana.
Ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye shule yetu hapa walimu ni 4. Tunakuwa na changamoto sana walimu. Tumejaribu kutoa walimu wa kujitolea lakini bado haitoshi. Tunaomba muililie serikali angalau watuongezee walimu ili angalau wanafunzi wapate elimu. Maana unakumbuka afisa elimu anajua kuna wakati wanafunzi waliupata ufaulu zaidi. Mwaka ingine na sisi tukapuuzia kulipa wale walimu wa kujitolea, watoto wakafeli kutokana na changamoto.
Aisho yiok enchonso metaa kinkariraro ajo nejia. Nteterutua taa oshiake toonkuti wiki kake etala iltung'anak interterutua ake duo nikiimaa kake sidai sii etejoki tenebo nirukokinono pookin tenkitongoji kwa ujumla pee kidumunye naa kenya angalau ina olong nabo aing'uraa enaa ekinuk eululu pookin naba enaa enatii orbaribara mpaka matabai Marias, si ndio? Metaa ore nena ululuni kirukokinote ajo kinuk ina olong Jumatano.
Mwenyekiti, kama ulipigiwa simu ikirejewa maelezo ambayo tulifanya katika ofisi, katika shamba hilo, akiwemo mkuu wa wilaya, hatukujadili mifugo waache maeneo yale au iachwe kitu chochote ya makubaliano. Kilichokuwa ni kwamba mkuu wa wilaya kupata habari ya historia hiyo shamba, matumizi yake, lakini kwa kadri na makubaliano ya kila kitu inabaki vile vile hadi siku ambaye mkutano tutaitishwa sisi halmashauri ya kijiji au mwenyekiti, alikuwemo pia mheshimiwa diwani. Kwa hiyo tulikuwepo timu ya wilaya, kata na kijiji. Alafu vile vile mwenyekiti anaelezea kwamba kitongoji hiki tunaye shida ya barabara, lakini vile vile naye amekubali kwamba kabla ya zile michango ya wananchi inayokusanywa kwa ajili ya kununua mashine ya chenso, si ninyi wenyewe kuanzia Jumatano, amekiri mwenyewe kwamba mtaenda mtaanza kufukia mashimo hadi siku ambako michango yote itakuwa imekusanywa na kupata ile mashine, alafu tutaanza huko. Lakini kabla ya kufikia hiyo hatua, sisi wananchi sisi wenyewe tuendelee kufanya marekebisho, kwa sababu tusipoziba zile nyufa yatatokea makorongo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano iendelee hivyo ili.